Septemba 12 kwenye viwanja vya Barclays Center huko nchini Marekani, Brooklyn, New York, zilifanyika tuzo za MTV VMA na hii ni list ya nominees pamoja na washindi. Kupitia kipengele cha Video of the Year, tuzo hii ilienda kwa Lil Nas X kupitia single yake ya Montero ama Call Me By Your Name. Na kwenye hiki kipengele kulikuwa kuna washiriki wengine kama The Weeknd kupitia single inaitwa Save Your Tears, Ed Sheeran kupitia single inaitwa Bad Habits, Doja Cat pamoja na SZA kupitia single inaitwa Kiss Me More, DJ Khaled pamoja na Drake kupitia single inaitwa Popstar, Cardi B pamoja na Megan Thee Stallion kupitia single ya WAP. Kupitia kwenye kipengele cha Artist of the Year, tuzo hii ilienda kwa Justin Bieber, na kwenye hiki kipengele alikuwa akishindana na wasanii wengine kama Ariana Grande, Doja Cat, Megan Thee Stallion, Olivia Rodrigo pamoja na Taylor Swift. Song of the Year hii ilienda kwa Olivia Rodrigo kupitia single inaitwa Driver's License, na kwenye hii category alikuwa akishindana na wasanii wengine kama 24 Golden pamoja na Iann Dior kupitia single inaitwa Mood, Bruno Mars pamoja na Anderson .Paak kupitia single inaitwa Leave the Door Open, BTS na Dynamite, Cardi B pamoja na Megan Thee Stallion kupitia single inaitwa WAP, Dua Lipa kupitia single inaitwa Levitating. Kupitia kipengele cha Best New Artist presented by Facebook, tuzo hii ilienda kwa Olivia Rodrigo, na kwenye hiki kipengele alikuwa akishindana na wasanii wengine kama 24 Golding, Giveon, The Kid Laroi, Polo G pamoja na Saweetie. Best Collaboration kwenye hii category, wasanii ambao walikuwa wakishindana hapa ni 24 Golden pamoja na Iann Dior kupitia single inaitwa Mood, Cardi B featuring Megan Thee Stallion kupitia single inaitwa WAP, na Doja Cat featuring SZA kupitia single inaitwa Kiss Me More, Drake pamoja na Lil Durk kupitia single inaitwa Love Now Cry Later, Justin Bieber, Daniel Caesar pamoja na Giveon kupitia single yao inaitwa Peaches, na Miley Cyrus pamoja na Dua Lipa kupitia single inaitwa Prisoner. Na mshindi kwenye hii category ni Doja Cat pamoja na SZA kupitia single inaitwa Kiss Me More. Best Pop kwenye hii category, wasanii ambao walikuwa wakishindana hapa ni Ariana Grande kupitia single inaitwa Position, Billie Eilish kupitia single inaitwa Therefore I Am, BTS na Butter, Harry Styles kupitia single inaitwa Treat People with Kindness, Justin Bieber, Daniel Caesar pamoja na Giveon kupitia single inaitwa Peaches, Olivia Rodrigo na Good For You, Shawn Mendes kupitia single inaitwa Wonder na Taylor Swift kupitia single inaitwa Willow. Justin Bieber kupitia hii category ya Best Pop ndo ameibuka mshindi akiwa na wasanii wengine kama Daniel Caesar pamoja na Giveon kupitia hii single ya Peaches. MTV VMA on Best Hip Hop category, wasanii ambao walikuwa wakishindana hapa ni Cardi B pamoja na Megan Thee Stallion kupitia single ya WAP, Drake pamoja na Lil Durk Love Now Cry Later single, Lil Baby featuring Megan Thee Stallion On Me remix, Moneybagg Yo kupitia single inaitwa Say Some, Polo G na Rapstar, Travis Scott featuring Young Thug na MIA kupitia single inaitwa Franchise, na kwenye hii category Travis Scott ndo ameibuka mshindi. Best R&B category on MTV VMA, wasanii ambao walikuwa wakishindana hapa ni Beyonce, Blue Ivy na SAINt JHN pamoja na Wizkid kupitia single inaitwa Brown Skin Girl, Bruno Mars, Anderson .Paak kupitia single inaitwa Leave the Door Open, Chris Brown pamoja na Young Thug kupitia single inaitwa Go Crazy, Giveon na single inaitwa Heartbreak Anniversary, HER featuring Chris Brown kwenye single inaitwa Come Through na SZA kwenye single inaitwa Good Days. Kwenye hii category mshindi ni Bruno Mars pamoja na Anderson .Paak kupitia single inaitwa Leave the Door Open. Kwenye category inaitwa Video for Good, Billie Eilish ameibuka mshindi kupitia single inaitwa Your Power, na kwenye hii category haikuwa kishindano wasanii wengine kama Demi Lovato kupitia single inaitwa Dancing with the Devil, HER na single inaitwa Fight for You, Kane Brown na single inaitwa Worldwide Beautiful, Lil Nas X na Call Me By Your Name Montero, Pharrell Williams pamoja na Jay-Z single inaitwa Entrepreneur. Group of the Year kwenye hii category on MTV VMA, wasanii ambao walikuwa wakishindana hapa ama makundi ambayo walikuwa wakishindana hapa ni Blackpink, BTS, CNCO, Foo Fighters, Jonas Brothers, Maroon 5, Silk Sonic pamoja na 21 Pilots. Kwenye hii category Group of the Year washindi ni BTS. Song of the Summer kwenye hii category wasanii ambao walikuwa wakihusu hapa ni Billie Eilish kupitia single inaitwa Happier Than Ever, BTS na Butter, Camila Cabello na Don't Go Yet, DJ Khaled featuring Lil Baby na Lil Durk, single inaitwa Every Chance I Get, Doja Cat na Need to Know, Dua Lipa na Levitating, Ed Sheeran kupitia single inaitwa Bad Habits, Giveon kupitia single inaitwa Heartbreak Anniversary, Justin Bieber featuring Daniel Caesar pamoja na Giveon kupitia single inaitwa Peaches, The Kid Laroi with Justin Bieber kupitia single inaitwa Stay, Lil Nas X featuring Jack Harlow Industry Baby, Lizzo featuring Cardi B single inaitwa Rumors, Megan Thee Stallion kupitia single inaitwa Thot Shit, Norman featuring Cardi B kupitia single inaitwa West Side, Olivia Rodrigo na Good For You, Shawn Mendes pamoja na Ten kupitia single inaitwa Summer of Love. Kwenye hii category ambayo imeongoza kwa kuwa na wasanii wengi zaidi kuliko category yoyote on MTV VMA, washindi ni BTS kupitia single ya Butter. So hizi ndizo categories pamoja na washindi wa tuzo hizi za MTV VMA kwa mwaka 2021 ambazo zimefanyika huko nchini Marekani, Brooklyn, New York, kwenye viwanja vya Barclays Center. Hii hapa ni SNS, Mini Gen Man.